Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika uadilifu wa wake wenza, na leo tutazungumza kuhusu athar al-ikhlal bil adli, athari ya kukosekana uadilifu katika uke wenza. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Uislamu umeweka sharti kwa yule ambaye atakayeingia katika fani hii ya kuoa zaidi ya mmoja, na hii kwa ajili ya thiqatu zawj almuslim, uaminifu wa mume Muislam juu ya nafsi yake, ay ya'dila baina zawjatihi, anapaswa kufanya uadilifu baina ya wake zake. Faman lam yafiq fi dhalika, yule ambaye hatojiamini na hatokuwa na uwezo juu ya suala hilo, basi hurima alayhi an yatazawaja bi akthar min wahida, ni haramu juu yake kuoa zaidi ya mke mmoja ikiwa hana uadilifu wowote ule, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkihofia katika swala zima la kuoa zaidi ya mke mmoja kwamba hamtoweza kufanya uadilifu wa haki baina ya wake hao, basi fawahidatan, toshekeni na mke mmoja tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye tazawaja akthar min wahida, kaoa zaidi ya mke mmoja, walam ya'dil bainahum, kisha hakufanya uadilifu wowote baina ya wake zake hao, istahaqa an yaida fi dunya min almaqmutin, atastahiki ayuadda, kwamba yeye ahesabiwe ni katika watu walio yani wapo katika hasara. Wayuhsharu fil akhirati ma'a adh-dhalimin, na atafufuliwa siku ya kiyama pamoja na watu waliodhulumu nafsi zao. Hadithi inathibiti kauli hiyo fima rawahu anhu Abu Huraira, ni kile alichokipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira aliposema, man kanat lahu imra'atan, yule ambaye mwenye wake wawili, yamilu liihdahuma ala al-ukhra, akawa anavuka mpaka, yani kwamba kwa maana kwamba anafanya uadilifu mmoja katika juu ya mwingine, anakuwa naye zaidi, mwingine hana uadilifu wote. Jaa yauma alqiyamati, atakuja siku kiyama mtu kama huyo, washiquhu mail, na upande wake umeinama, kwa maana kwamba upande wake goti lake la upande wa kulia kushoto litakuja siku kiyama hali ya kuwa limeinama chini. Hii ni kuonesha kwamba yupo katika udhalilifu, yupo katika dhulma aliyomfanyia mke mwingine. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo uadilifu unavyokuwa, iwe uadilifu wa haki. Ikiwa una uwezo katika swala hilo la kuingia katika uke wenza, basi unapaswa kufanya uadilifu, na kama huna uwezo basi bakia katika ile aya ya mwisho inayosema fa in khiftum, ikiwa mnahofia na mnaogopea kuingia katika mangamizi, hamuna uadilifu, kwamba alla ta'dilu, hamutaweza kufanya uadilifu, basi fawahidatan, bakieni na mke mmoja huyo huyo. Ndugu zangu Waislamu, waqad ajaza shar'u, na imemjuzikia sheria Lilmar'ati, kwa mwanamke, inda uqu'i dharar alaiha, itakapomtokezea madhara na matatizo yakampata juu yake katika swala hilo, an tarfaa amraha ila alqadhi, ende akalipeleke jambo lake hilo kwa qadhi, liyadfaa zawj ila raf'i dharar, ili mpelekee aondoshe mume dharari au madhara hayo. Kwa hivyo mwanamke atakapojihisi anapata madhara, anapata matatizo, hafanyiwi uadilifu wala haki zake hapewi, basi anapaswa kwenda mahkama na kuelezea tatizo lake ili mume aliondoe haraka. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivyo ndio athari ya kukosekana uadilifu katika ukewenza. Wallahu a'lamu wa ahkam.